Serikali imepuuzilia mbali uwezekano wa kuongeza muda wa kuhesabu Wakenya kwenye zoezi la sensa linaloendelea. Kulingana na msemaji wa serikali Cyrus Oguna, ambaye hatahesabiwa itabidi awasiliane na chifu wa eneo lake. Haya yanajiri huku changamoto zikiibuka katika maeneo mbalimbali, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mashirima Kapombe.
Katika kikao cha siku kuhusu sensa, msemaji wa serikali na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kitaifa ya takwimu wametibua matumaini ya waliotarajia kuwa muda wa sensa utaongezwa.
Dr. Kibicho alikuwa ameelezea vizuri kwamba hakutakuwa na siku ya kuongezwa. Ni kwa sababu kila Mkenya atakuwa amepata fursa kufikia tarehe 31.
Lakini usemi huo unazua tumbo joto kwa baadhi ya wananchi ambao bado hawajahesabiwa. Mjini Mtwapa, kaunti ya Kilifi, maafisa wa sensa walisusia kazi kwa siku ya pili kwa kukosa kupewa marupurupu ya kufanikisha majukumu yao.
Kwa saa hii siwezi fika kwa sababu ile pesa yenye nilikuwa nimejaribu kukopa kopa mtaani imeisha, siwezi fika tena kule.
Unatembea mpaka unafika mahali mpaka mwenyewe ukilala, yani ni kama umetoka kubeba umebeba watu.
Hata hivyo, serikali imeeleza kuwa kuna namna mbadala ya kuijulisha kama hujahesabiwa.
Kwa hivyo iwapo hutakuwa umehesabiwa, kuna namba maalum, utapiga hiyo namba, na kama huwezi piga ile namba, basi kuna chief, machifu wapo, assistant chiefs wapo, utawasiliana na wao na utahesabiwa.
We have what we call callbacks, cards, which we normally would drop beneath the door if we do not find somebody, and the enumerator would then come and contact you, or you can contact the enumerator.
The offense is failing to comply with.
Wakati huo huo, mkuu wa shughuli ya sensa kaunti ya Kajiado Johnston Wafula amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kuwaamrisha maafisa kusimamisha shughuli hiyo kabla muda uliotengwa kukamilika. Nao polisi mjini Mwingi wanachunguza kisa cha afisa mmoja wa sensa ambaye kifaa chake cha kielektroniki kiliibwa alipokiacha ndani ya gari. Afisa huyo wa sensa alikamatwa kisha kuachiliwa kwa dhamana ya polisi huku uchunguzi ukiendelea. Hatimaye baadhi ya wenyeji Turkana wameitaka serikali kuwapa ulinzi wa kutosha maafisa wa sensa ili waweze kutekeleza majukumu yao bila woga. Aidha, maafisa hao wameeleza kuwa shughuli katika baadhi ya maboma inachukua muda mrefu kutokana na idadi kubwa ya watu wa familia moja. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.